Mutatupatia gavana ambaye atasimamia Mombasa hii akielewa nini inaendelea. Huyu Omar Hassan Sarai anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Wapi kura ya Omar Hassan nione atusimamie Mombasa hii tuone. Tunaelewana? Na mama wetu wa kaunti hapa yuko hapa, Mama Barayan, anatosha ama hatoshi? Na huyu muungwana Mwahima, huyu hustler wa hapa, huyu jamaa, huyu Mwahima anatosha ama hatoshi? Na seneta wetu Mwaguya, je? Mwaguya huyu seneta wetu anatosha ama hatoshi? Na Mohamed Jicho Pevu, AKA Jicho Pevu Mohamed Ali, yuko area. Na hapa niko na Gavana Salim Mvurya wa hapa Kwale. Na hapa pia niko na gavana wetu wa Kilifi, Amason Jefferson Kingi. Na sisi wote tumekubaliana ya kwamba mambo matatu ni ya muhimu kupanga ajira ya vijana hapa Pwani. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Pwani na watu wa Mombasa, tumekubaliana na hawa viongozi wote. Tumekubaliana na Omar Hassan Sarai, tumekubaliana na Mvurya, tumekubaliana na Mheshimiwa Kingi, tumekubaliana na Aisha Jumwa, tumekubaliana na viongozi wote ya kwamba ile operation ya port ya Mombasa ilipelekwa kule Naivasha na Nairobi, tarehe 10 inarudi hapa Mombasa. Mnanielewa? Wacha nirudie msikie vizuri. Ile mambo ya port ya Mombasa iliyopelekwa Nairobi na Naivasha kwa manufaa ya watu fulani ya kibinafsi. Tunaelewana? Nawaahidi tarehe 10 mwezi wa 8 hiyo operation inarudi hapa Mombasa. Port operation inarudi hapa Mombasa. Tunaelewana? Jambo la pili, ile Dongo Kundu hapa ambayo ni Special Economic Zone imekwamishwa na mabwenyenye na watu wachache. Tarehe 10 tunaandikiana mkataba ili tuanzishe mambo ya Special Economic Zone ya hapa Dongo Kundu, ndio vijana wa hapa Mombasa waanze kupata ajira na wawekezaji wapate nafasi ya kuwekeza katika Mombasa hii. Tunaelewana? Tunaelewana? Nimesikia ati wale watu wa kuzimia, ati wanasema ati watashughulikia mambo ya port. Mimi nawauliza, wale ambao walihamisha hiyo mambo ya port kutoka hapa Mombasa, wale ambao wamefaidika na kuhamishwa kwa port kutoka Mombasa, si wako Azimio? Mimi nataka nikuulize, unaweza kumtuma fisi aende akuchungie mbuzi? Unaweza kumtuma fisi aende akuchungie mbuzi? Mbuzi zitafika nyumbani kweli? Wale mafisi ambao wamehamisha port hapa kwa manufaa yao na kupeleka Nairobi kwa manufaa yao ni watu ambao wanasponsor huyo candidate wa Azimio. Huyo anawadanganya, hana uwezo kabisa wa kufanya chochote, kwa sababu yeye ni mateka ya wale ambao wamefanya mambo maovu kwa mambo ya port ya Mombasa. Tunaelewana? I want to tell you, the people of Mombasa, nobody should lie to you. Azimio has no capacity to do anything about the port of Mombasa because Azimio are the beneficiaries of the transfer of port operations from Mombasa to Naivasha and Nairobi. Tunaelewana? Na mimi nawauliza kwa unyenyekevu, hatuna vita na mtu, hatuna shida na mtu. Tuko na shida na umaskini, tuko na shida na ukosefu wa kazi, na ndio lazima tupige kura tarehe 9 mwezi wa 8 kufukuza mabwenyenye na watu wa Azimio, ndio tutengeneze serikali ya mahustler. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaombe kwa heshima, tafadhali watu wa Mombasa, Nataka niwaombe kwa heshima, kwa sababu imekuwa usiku. Wacha nimuulize huyu muungwana Sarai apande hapo awasalimie dakika moja tu.
Harambee! Harambee! Watu wa Mombasa, wakati huu ni ule wakati wa kuleta mageuzi ndani ya Mombasa. Vita vya Mombasa ni wale vikaragosi wa Azimio na sisi wana mageuzi wa Kenya Kwanza. Ni kama vile William Ruto alivyosema, sisi ni kumwambia wale watu wa vitendawili, kumwambia yule mtu wa madevu bila akili aliyechukua kandarasi ili asafirishe poti, huu wakati, your time is up. Wakati huu tunawaweka katika wheelbarrow Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Hassan Joho, PO Box tunawapeleka nyumbani. Sisi watu wa Mombasa, tarehe 10 mwaka huu wa August, kama vile William Ruto amesema, poti itarudi hapa mundu kwa mundu. Vijana, sisi tulipigia yule mzee wa kitendawili kura kwa mara nyingi ili aweze kusimama na watu wa pwani, ili atuletee mageuzi ndani ya pwani, ili atulinde masala yetu ya ardhi. Leo mzee wa kitendawili amenunuliwa na watu wa Azimio. Kitendawili kimeteguka, na sisi twamwambia Mombasa, pwani nzima, sisi ni UDA, Kenya Kwanza. Mwisho, Bob Marley anasema, Bob Marley anasema, "You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time." Sisi ndio wale ambao hatuwezi kuhadaiwa. Kwa hivyo watu wa Likoni, katika utafiti wetu unaonesha kwamba Likoni ndio ngome ya Hustler, kwamba Likoni ndio ngome ya Hassan Sarai, kwamba Likoni ndio ngome ya William Ruto, kwamba Likoni ndio ngome ya Muhammad Mwahima. Sisi tumekuja hapa kama vijana wenu, munajua historia yetu, munajua uaminifu wetu, munajua tulivyolinda Kenya, mwajua tulivyolinda Mombasa. Nawaomba fursa hii kwamba sisi ndio wazuri kwenu, kwamba muipe kura yenu UDA, Kenya Kwanza. Wangapi hapa? Na mwisho kumaliza, mimi hapa Likoni sikuja tu kuomba kura. Mimi hapa Likoni ndiyo kwetu, na mimi nimekuja kuambia watu wa Likoni, hatutaki kura zenu peke yake, twataka ushirika wenu, twataka mtoke guu kwa guu kwa hizi miezi miwili yaliyobakia. Wazungu wanasema pindua kila jiwe, leave no stone unturned. Tuhakikishe tumepata kura za UDA, za William Ruto, za Kenya Kwanza, ya Hassan Sarai, ya Muhammad Mwahima, ili tuhakikishe tumeleta ukombozi ndani ya Mombasa. Hawa watu watajua hawajui, hawa watu watawacha madharau. Sasa nione kwa mikono, wangapi wenu watampa kura William Kipchirchir Samoei Arap Ruto? Kwa hiyo hiyo, mimi niko na mgombea mama ndugu yangu Selina Maitha, ndugu yake marehemu Maitha, na sisi tumeamsha ule usaidizi na damu ya Maitha kuja kutusaidia katika huu ukombozi. Ni wangapi wenu watampigia kura Hassan Sarai na Selina Maitha kuwa gavana wenu wa Mombasa? Na wangapi wenu watampigia kura ndugu yangu Mwahima kuwa mbunge wenu hapa? Wacha kwa umbali nitambue tu wale viongozi wako hapa. Tuko hapa na Muhammad Mwahima, tuko hapa na Sulenga, Yule anasimama kiti kule Timbwani. Tuko pale na Salim Kuuza anasimama kiti Bofu. Tuko pale na Amina Kamonde anasimama kiti Shika Adabu. Tuko pale na Zilala anasimama kiti Likoni Ward. Tuko hapa na ndugu yangu Kalinga anasimama kiti Mtongwe. Wangapi watawapa hao kura zao? Asante sana. Sasa nataka kumwita ndugu yangu Muhammad Mwahima.
Likoni hoye! Likoni hoye! Haya, hayawi hayawi yamekuwa. Mumemwona rais wetu wa tarehe 9, mutampa kura Ruto? Enueni mikono niwaone. Haya, wakati umeenda, mutampa kura Sarai? Mutampa kura Sarai? Hapa tuko na Fatuma Barian, women rep. Mutampa kura? Mutampa kura? Mbona hapo sioni? Haya, tuko na seneta wetu Bwana Mwashobo, mutampa kura? Mtampa kura? Haya, mimi nasema twashukuru sana mheshimiwa, Likoni ni yako, sisi sote hapa ni UDA, si ni kweli? Six piece, kweli kabisa. Sawa mzee, nataka urudi tena Likoni tafadhali.
Haya, wacha nimuite Mohamed Jicho Pevu.
Haya, Likoni hoye! Likoni hoye! Harambee! Harambee! Sasa mutege sikio, tarehe 9 mwezi wa 8, wakati ambapo Rais mtakiwa William Ruto atachaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ewe William Ruto, siku ile utashika Biblia useme, "Mimi William Samoei Ruto naapa ya kwamba," ukienda kumaliza useme, "Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie," tarehe 10 bandari hapa. Tuko pamoja? Tarehe 10 bandari wapi? Bandari wapi? Wale watu wa kuzimia, tunataka kuwaambia hivi, hususan ule kasuku wa hapa Likoni, tunataka kuwaambia hivi, safari hii hii Mombasa hatutakubali akili ndogo kutawala, akili ndogo kutawala. Naomba watu wa Likoni mtupatie lineup ya kisawasawa ili rais wetu awe na kazi rahisi na sisi tuwe na kazi rahisi. Yule kasuku wenyu wa hapa, wakati ambapo mimi nataka kufuta Macharia kazi, nilikuja nikamwambia nitilie kidole hapa, akanijibu na kuniambia mpaka baba aseme. Tarehe 9 mwezi wa 8, kila mtu na babake nyumba, kila mtu na mamake nyumba. Tarehe 9, nani ndio rais? Nani ndio rais? Nani ndio gavana? Nani ndio gavana? Nani ndio seneta? Mwaguya, nani ndio seneta? Nani ndio mbunge wa kuondoa Kasuku? Eti nani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa sababu ya masaa, ndugu zetu watu wa Likoni, tumewaheshimu sana, tumewashukuru sana kwa kutungojea hata ingawaje imekuwa usiku. Tunawaheshimu sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu na nawaahidi nitarudi hapa Likoni tena. Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you. Thank you. Na tunawapenda sana Likoni.